Askari walitwaa nguo zake Yesu, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu moja. Wakatwaa kanzu yake pia. Ile kanzu haikuwa na mshono, ikawa yote mfumo mmoja tokea juu. Kwa hiyo wakaambiana, tusipasue, lakini tuipigie kura, itakuwa ya nani? Litimie andiko lisemalo, waligawa nguo zangu kati yao, wakaipigia kanzu yangu kura.
Tuombe. Ee Yesu, ulipovuliwa nguo zako, vidonda vyote vya kupigwa mjeledi vilifunguliwa tena, nao uliteswa vikali katika mwili wako wote, tupate kulipa dhambi za washerati. Tunakuomba utupatie sisi nguvu ya kushinda tamaa mbaya, ili tuishi katika usafi wa mwili na moyo. Tunaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya matumaini. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Kituo cha 11, Yesu anasulubiwa. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Wakamsulubisha Yesu, wakakaa chini, wakamchonga pale juu ya kichwa chake, wakaweka mshtaka wake ulioandikwa, "Huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi." Hapo walisulubiwa pamoja naye wevi wawili, mmoja kuume, mwingine kushoto. Nao waliopita njiani wakamtukana wakitikisa vichwa vyao na kusema, "Ewe unayebomoa hekalu na kulijenga tena kwa siku 3, jiokoe mwenyewe. Kama ndiwe mwana wa Mungu, ukashuke msalabani." Nao wakuu wa makuhani wakamcheka pamoja na waandishi na wazee wakisema, "Amewaokoa wengine, kujiokoa mwenyewe akashindwa."
Tuombe. Ee Yesu, ulitimiza kabisa mapenzi ya Baba yako na kuwatii watesaji wako waliokusulubisha na kuvumilia mateso makali Ya msalaba na matukano ya watu, tunakuomba tufundishe sisi kushika mapenzi ya Baba na kupenda amri zake na kuvumilia magumu ya msalaba bila kunung'unika. Unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe mwema sana, mpendwa sana, na wapenda tena watu wote kama mimi mwenyewe kwa mapendo yako.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Karibu na msalaba wa Yesu walikuwa wakisimama mama yake, dada wa mama yake, Maria wa Klopa na Maria Magdalena. Yake na yule mfuasi aliyempendelea anasimama karibu yake, akamwambia mama yake, "Ee mwanamke, huyu ndiye mwana wako." Halafu akamwambia mfuasi, "Huyu ndiye mama yako." Na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Kisha Yesu akijua kama yote yamekwisha kutimia, ili andiko litimie kabisa, akasema, "Naona kiu." Yesu alipokwisha kupokea siki, akasema, "Yametimia." Akainamisha kichwa, akatoa roho.
Alipokwisha kusema hayo, Bwana Yesu alikata roho. Yaliyotokea yule akida alipoona, alimtukuza Mungu akisema, hakika mtu huyu kweli alikuwa ni mwenye haki.
Akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Kama Maria asharikishe mateso yako, akasimama chini ya msalaba wako, na mbele ya kufa ulimtoa awe mama yetu sisi wote, ili ashughulike nasi kwa mapendo ya mama yake. Tuongeze kazi yako ya ukombozi, tukifanya kazi za kitume kati ya watu wenzetu, tunaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Na kuamkia Maria.
Umejazwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mzao wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzie kwa amani.
Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. Tunakuabudu na tunakusifu Kristo.
Kwa sababu umeikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Kwa maana ilikuwa siku ya matayarisho, Wayahudi walimwomba Pilato miguu yao waliyesulubiwa ivunjwe na miili iondolewe. Wakaja askari wakamvunja yule wa kwanza miguu, tena yule wa pili aliyesulubiwa pamoja na Yesu. Lakini walipofika kwa Yesu, wakiona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini mmoja wa askari alimchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimatea akamwomba Pilato ruhusa ya kuondoa mwili wa Yesu. Pilato akampa ruhusa. Basi akaja akaondoa mwili wa Yesu.
Tuombe. Ee Yesu, moyo wa Mama Maria ulichomwa kwa upanga alipomwona askari anakuchoma ubavu kwa mkuki, na kisha alipokea mwili wako ulioumizwa vibaya.
Tunakuomba utufanyizie, tushirikie moyoni uchungu na mateso ya mama yako, na pamoja naye utimize ndani yetu yaliyokosekana katika mateso yako, tukitolea taabu na magumu yetu kwa ajili ya wokovu wa dunia hii, unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nimekukosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na msaada wa neema yako sitaikukosa tena.
Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Pamoja nawe kaburini,
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Akaja pia Nikodemu, yule aliyemjia Yesu usiku kwanza, akaleta mchanganyo wa manemane na udi. Wakatwaa mwili wa Yesu, wakaufunga vitambaa pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya kuzika kwao Wayahudi. Pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na katika bustani kaburi jipya, wala hata mtu hajatiwa humo bado. Humo basi wakamweka Yesu.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema mbegu ya ngano inayoanguka katika udongo isipokufa inakaa peke yake tu, lakini ikifa inazaa matunda mengi. Tunakuomba utufanyizie tuwe tayari kujitoa kabisa kwa ajili yako na kutumikia mpaka kufa katika watu wenzetu, unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya kuombea watu.
Mungu wangu, naombea watu hapa Nyarugusu na wa nchi yote ya Tanzania wapate kusikia maneno yako na kukupenda wewe Bwana Baba yetu. Uchague kati yetu wateule wengi, vijana na mabinti, wajitolee kwako na kugeuka
Pamoja na Kristo, tuamini kama tutaishi vile vile pamoja naye. Twajua hakika Kristo aliyefufuka katika wafu hafi tena, mauti haina uwezo juu yake tena. Nanyi vile vile mjiangalie kwamba mmekwisha kuifia dhambi na sasa mnaishi kwa ajili ya Mungu katika Yesu.
Ee Yesu, baraka yako ishuke kwa wingi juu yetu sisi tuliokumbuka mateso na kufa kwako. Utuongezee imani na mapendo, utusabitishe katika kusudi letu la kufuata katika njia ya msalaba, ili tuishi siku zote kwa ajili ya Mungu Baba yetu, tuikataa dhambi na kushika mwendo safi, na pamoja naye tufike mpaka utukufu wa ufufuo, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Ndiyo, tungeomba tukae kwanza kidogo. Naona wamoja ananongoneza kwa ajili ya mchoko wa matope na mvua. Hiyo ndio Kwaresima yetu, tuivumilie kabisa, wala kusiwe mtu wa kunongoneza kuhusu mvua na matope, hapana. Basi karibuni kusikiliza tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2026, mwaka A wa Kanisa. Ni Ijumaa ya njia msalaba ya tatu ya Kwaresma. Lakini leo tutasaidiwa na neno la Mungu lililo kwenye kitabu cha nabii Yona, ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 10. Kwenye somo hili maana yake utajifunza huyu Mungu anahitaji nini wakati huu wa Kwaresma. Sababu tuko kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, tuangalie, je, Mungu anahitaji nini kwetu? Kwanza tunaposoma, tunapofuatilia huu nabii wetu Yona, tunajua historia yake. Kwanza, safari ya kwanza huu Yona aliweza kutuma Ninewi kwa watu wa Ninewi ili watangazie waweze kubadilika. Lakini kwenye historia hiyo ya yeye Yona, tusikia jinsi Yona alikataa kabisa, akatafuta namna ya ukimbilia Tarshishi ili aweze kutoka machoni pa Mungu, amkimbie Mungu, kitu ambacho hakiwezekani mwanadamu kumkimbia Mungu. Yona alikuwa anajua kwamba ataenda kufichama huko, na katika kusafiri kwake tunajua kwamba ilifika wakati Yona akatupwa baharini, na alipotupwa baharini Yona alimezwa na samaki, akaishi ndani ya tumbo ya samaki siku 3 usiku na mchana. Tumsifu Yesu Kristo. Mara ya pili tena Mungu hakuchoka Kumtumia huyo Yona. Lakini hiyo safari ya pili Yona alikubali, akaingia Ninewi. Alipofika Ninewi, baada ya kutembea kwake kwa siku moja tu, na hiyo Ninewi ulikuwa mji mkubwa, ilikuwa ni mwendo wa siku 3. Lakini Yona alipotembea siku moja tu, watu wa Ninewi karibu wote akapata ujumbe wa kwamba kuna baki siku 40 Ninewi iweze kuharibika. Na watu wa Ninewi kuanzia mkubwa, mdogo, mtawala, hata mifugo waliweza kuivika magunia, wakajipaka majivu wote bila kuchagua. Basi nasi leo kama watu wa Ninewi walivyopakwa majivu, ndivyo nasi tulivyopakwa majivu. Je, wakati ulipopakwa majivu tulikubaliana na ujumbe wa Mungu wa kutubu? Kama ndiyo, ni vizuri. Je, tumekubali kubadilisha tabia zetu mbaya na mienendo yetu mibaya? Je, maandalizi yangu ya Kwaresma yanampendeza Mungu? Tunaye ndugu yetu Ayubu ambaye naye katika mateso yake alipoona amejaribiwa, alivaa mavazi ya gunia akajipaka majivu kichwani. Hiyo ni Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 20. Ayubu anaona ni vyema akae kwenye majivu amlilie Mungu kabisa, na kwa kulia kwake Mungu aliweza kusikia. Je, mimi na wewe tumerarua nini kwenye kipindi hiki cha Kwaresma? Yoeli sura ya 2 na mstari wake wa 13, Mungu anasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo tunaendelea tu ni kujiuliza. Kila Mkristo anaweza kujiuliza, je, nifanye nini? Au kipindi hiki cha Kwaresma nifunge nini? Tunasoma vile vile Yoeli sura ya 2 na mstari wa 12. Mungu anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Ni vizuri wewe Mkristo unapofunga ni kujua ninafunga nini au nifunge namna gani. Kufunga bila kitubio cha kweli mbele za Mungu ni bure kabisa. Utafunga vifungo, utarudia kufunga, lakini hauna msaada wowote. Kufunga sana, Mungu hasikie kilio chako, ni juu ya dhambi zimefunga njia. Sababu ya nini? Unahitaji ufunge tu, lakini hautaki kusogelea Meza ya toba. Na huyu Mungu anasema kwenye Isaya mstari wa 59 sura ya kwanza, anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiwezi kuokoa, wala sikio lake si zito hata liweze kusikia. Na huyo huyo Isaya kwenye sura ya pili ila 59 anasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisha uso wake, msimuone hata kusikia. Maana yake utafunga na kufunga, lakini ukisahau kutubu haujafunga kitu. Ni vizuri mara kwa mara wewe kama Mkristo uisogelee meza ya toba.
Kwa Bwana, twende tukatoe vipaji vyetu, Tutoe kile tulicho nacho, tutoe kwa ukarimu wote, na Bwana atatubarikia. Twendeni sote kwa Bwana, twende tukatoe vipaji vyetu. Twendeni sote kwa Bwana, twende tukatoe vipaji vyetu, tukamtolee Muumba wetu. Twende tukatoe kwa mfano wa Melkisedeki, na pia kwa mfano
Uko kati yao. Waguse Bwana Mwokozi wangu, wajue kuwa wewe uko. Waguse tena Mwokozi wangu, watembelee.